Ujambo mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya popote ulipo katika taifa letu la Kenya na mataifa yaliyo karibu nasi, karibu katika kipindi cha HXPRESS. Kumbuka hapa tunajifunza masuala ambayo yamefungamana na familia na jinsi gani tunaweza kujikwamua kutoka katika changamoto mbalimbali ambazo zinatukumba pale nyumbani. Kumbuka katika kipindi hiki hatuji peke yetu, tunakuja na mshauri ambaye anaitwa David Omandi. Mzee huyu amekuwa msaada mkubwa kwa wengi ambao wamehitaji ushauri, ambao wengi ambao wamefuatilia mafundisho haya wamejiepusha na majanga makubwa ambayo yangewatafuna wazima kama familia. Lakini kupitia katika kipindi hiki tuna fahari ya kusema kwamba tunabadilisha maisha ya wengi na wengi wanamjua Kristo na zaidi wengi wanasimamisha nyumba zao. Kwa hivyo tunakupa kongole wewe ambao umekuwa mtazamaji mwaminifu katika kipindi hiki. Hebu uzidi kutazama, na jamani, hizi lulu usizimiliki peke yako. Lulu hizi ukizipata, share na wenzako. Tunakuja kila siku ya Jumatano saa 2 usiku na siku ya Jumapili kuna marejeleo ya kipindi hiki mchana. Kwa hivyo usichelee, ambia mwenzako, ambia rafiki yako ili naye pia aweze kupata ujumbe huu na nyumba yake isimame katika hali ya kipekee. Nipe fursa hii basi nimlete mbele zako mwalimu wetu wa siku nyingi, mzee David Omandi, ambaye ndiye mshauri wetu. Msalime mtazamaji.
Asante. Bwana asifiwe watazamaji. Karibuni katika programu ya leo.
Asante, asante. Na natumai mzee, mambo ambayo tunazidi kuyaeleza. Wiki jana tulikuwa tunaangalia sababu kuu ambazo zinaleta msongo ama the main causes of depression. Na tulipoanza tukakubaliana wiki iliyopita kwamba kweli hili janga lipo na maneno haya yanafanyika, kwamba msongo wa mawazo huko hatuwezi jificha. Na tukaangalia mojawapo ambao ulituambia kwamba ilikuwa ni abuse, na ukatupa vipengee mbalimbali, kulikuwa na physical,
Sexual,
sexual na emotional.
emotional, yeah.
Na ukatukumbusha pale. Na wiki hii pia bado tuko pale pale katika sababu hizi ambazo zinaleta msongo ama main causes of depression. Na leo tunaingia nyingine ambayo pia ningependa utueleze leo ni gani na tutaishambulia vipi na ni kivipi mtazamaji ataweza kupata mwanga mpya siku ya leo.
Asante. Unajua tunapozungumzia vipengele ama sababu ya kwa nini watu wawe na msongo, causes of depression. Japo kuwa kwa lugha ya Kiswahili depression wanasema ni huzuni, lakini sisi tunaiita msongo wa mawazo, maana ni matatizo ambayo yako kwa mawazo. Kuna vitu vingi ambavyo vingine hatutaongea, lakini tunasema the main, zile kubwa kubwa ndio tunazungumzia, zingine ambazo hatutataja, wengine mtaweza kujijasia. Now tulizungumzia kuhusu physical abuse ama abuse, sexual abuse na emotional abuse. Ingine ambayo ni kubwa sana ni uzee. Uzee umekuwa jambo kubwa ama tatizo kubwa kwa wengi ambao wameathirika kiakili kwa sababu ya kuzeeka. Ninaposema kuzeeka, hakuna mtu azeeki. Unajua naturally people think ya kwamba ukitaja uzee ama kuzeeka, growing in age, watu wanaangalia wale ambao wame outgrow, wale ambao wamekuwa wazee kabisa. Yenyewe hawa ndio wanaitwa old people. Lakini kwa jambo la kuzeeka, each person anaendelea kufanya nini? Kuzeeka, kwa sababu kila siku ikija ikienda, umezeeka one day, umezeeka another day continuously. Lakini nataka kuzungumzia madhara ambayo yanaleta msongo wa mawazo ama huzuni wakati ambao mtu amefika miaka ya uzee. Hiyo ndio nataka tuzungumzie leo.
Kwa hivyo umekubali kwamba umri watu wanazeeka, kila mtu anazeeka.
Kila mtu anazeeka, lakini sasa mwisho
Nadhani hata si tukifika kesho tutakuwa tumeongeza, tunakaribia uzee.
tunaendelea kuzeeka, lakini mara nyingi watu hawajui. Unaposikia umefika miaka ngapi, unasema sasa round hii niko 30. Mtu akikuuliza 10 years later uko miaka ngapi, anakuambia niko 40. Now you feel good. Umefika miaka 40.
Hata sisi mzee, ukiniuliza mimi sahii sitataja umri wangu ndio watu waanze kupiga mahesabu kwa usalama wangu, lakini kuna wakati nilikuwa nasema kwamba nikiwa mdogo nikisikia mtu ana miaka 30 naona ni kama ni kama fossils, ni kama watu wazee kabisa.
Yaani mtu miaka 30 ni mtu mkubwa sana.
Huyo ni mtu mkubwa sana. Lakini nilipofika huko 30 Sasa hii hata ukiniita forces tunaweza kosana. Lakini nimekuja kukubali kwamba kumbe ni stage tu ya maisha.
Imagine mtu akiwa mdogo anataka atambulike katika society ya kwamba yeye amekuwa mkubwa, amezeeka, yeye ni mtu mkubwa. Unapokuwa mtu mkubwa kwa miaka unataka urudi kuwa mtoto.
Kweli kweli.
Sasa stresses za uzee ziko. Lakini tuseme mtu ambaye amefika kuanzia miaka 50 kwenda juu, amejua amefika miaka ambayo anaitwa senior citizen.
Amefika na Sina citizen.
Senior citizen.
Hata mimi nimeanza kuitwa hivyo. Ilinishangaza juzi nikipita watoto walikuwa wanacheza mpira. Mmoja wao akamwambia, hebu simamisha mpira huyo mbaba apite. Nikasema sasa wameanza kuniita mbaba.
Lakini mbaba walifanya vizuri kwa sababu wameingia kwa hiyo stage. Lakini nenda kwa matatu.
Hiyo jina inazoesha sana mzee.
Ngoja, enda kwa matatu waambiwe mzee, kaa square. Sasa yule anakuita ni kijana conductor anakuambia mzee, kaa square, ujue tu ya kwamba miaka imeenda.
Mimi ilinipa msongo wakiniita mbaba. Kwa sababu mimi nikijiangalia kijana mdogo. Sasa wanasema asimamisha mpira huyu mbaba apite. Kasema ni sawa tu, haizuru.
Sawa.
Lakini hapo tu kuanzia hapo. Nimetoa mfano wangu. Kwa hivyo una jambo ambalo unajaribu kutueleza ni kwamba pia huku kuongezeka ama kukua pia kuna kuja na misongo yake.
Kukua. Kabisa. Kila stage ya kukua iko na misongo yake. Kwa mfano, mtu ambaye amefika stage ya adolescence. Adolescence iko na matatizo yake. Tukioa alafu tufike miaka 35 mpaka 55 iko na matatizo yake. Hiyo inaitwa middle age. Middle age crisis, matatizo yako. Alafu ukifika miaka 55 kuelekea mbele, hiyo ni miaka ya retirement. Na retirement iko na issues zake. So uzee pia huleta ama ni sababu kubwa ya kuwa na msongo wa mawazo ama huzuni. Yeah.
Sasa hapo tumeshabainisha kwamba kumbe unapoendelea kuwa pia una misongo tofauti tofauti utakumbana nayo.
mzee Yeah.
Sasa hapa katika hii misongo nataka tuende katika hizo hatua ndio tuweze kubaini pengine ni kama tunafanya matayarisho pengine pia, kwa sababu ni kama tunamsaidia mtazamaji kwa sababu saa nyingine unaweza fika umri fulani unakumbana na mambo fulani yanakusumbua akili sana, kumbe ni ule umri ama kumbe ni ile miaka ambayo uko kwa umefika.
Ile miaka umefika ndio inakusumbua.
Sasa nataka tuanze hiyo safari moja kwa moja ili mtazamaji aweze kuelewa kila hatua ya maisha yake na jinsi gani ataweza kukabiliana na changamoto hizi.
Asante. Pengine nianzie utoto. Hata watoto wanakuwa na matatizo ambayo yanaletea msongo wa mawazo. Unapoona mtoto mdogo analia, hajui kuongea, ni kukwambia kwamba kuna kitu ambayo kinani stress. Sasa mama wakati mwingi Mungu aliwapatia akili kubwa sana ya kutaka kutafuta ni nini ambayo inafanya mtoto anafanya nini, analia. Pengine anasema ni joto, pengine ni njaa. Mama akitaka kujua huyu mtoto si njaa, anampatia titi anyonye. Mtoto ananyonya kidogo tena anaanza kulia. Mama anasema hapana, hii sio nini?
Si njaa.
Hii si njaa. Anatafuta, anatafuta. Hiyo inaonyesha stressful event inaendelea katika maisha ya mtoto. Sasa mtoto anapoanza kukua, kila stage ya growth ambayo mtoto anapitia akiwa chini ya mzazi, anategemea mzazi amuelekeze. Mzazi asipomuelekeza vizuri anakuwa na matatizo. Mzazi akiwa mbaya ambaye hawezi kuelewa mtoto anahitaji nini, anatesa mtoto tena. Watoto wanapitia ile physical abuse ambayo tulisema ikiwa mzazi haelewi. Mtoto analia, I have a stress, maybe nimegonjeka, I'm having pain. Kuna shida ambayo iko mahali fulani, anashindwa kukuelezea, analia. Instead mzazi anamchapa. Hiyo inakuwa physical abuse. Sasa tena inakuja to mental abuse. Kwa sababu mtoto huyu atakuwa emotionally abused. Now huyu mtoto akiwa chini ya ulinzi wa mzazi na mzazi asipomuelewa, mtoto ata develop depression, na tunapoendelea kukua wanaingia mpaka stage ya adolescence from 0 years mpaka 11 years wako vizuri, lakini akianza 12, mwaka wa 12, Anaingia kwa stage nyingine ya adolescence. Hii ni stage ambayo hormones za mtoto zinaongezeka kumdevelop ili awe mtu mkubwa. Ni nature, ni kawaida. Lakini sasa hiyo stage inafuruga yule mtoto, hata mtoto mwenyewe ajielewi. Anataka kujiidentify ya kwamba amekuwa mtu mkubwa, anataka kuwa independent, anataka kudiscover vitu. Ile vitu ambayo anaona duniani, anataka kuonja asikie hii ni gani, ile ni nature ana develop. Lakini by so doing, asipokuwa guided, anaharibika. Kuna stress pia nayo inatokana na adolescence. Watoto wakiwa kwa hiyo stage wasipokuwa guided, wengine hujinyonga, wengine huua, wengine wanafanya mambo mazito. Sasa tukitoka hapo, mtoto akitoka shule alikuwa chini ya ulinzi ya wazazi, wamemsomesha, pengine amemaliza university, anaingia katika field yake mwenyewe sasa. Atafute kazi, aoe mwanamke, aanze maisha ya ndoa. Nayo iko na stresses zake. Unajua tunapoona msichana na mvulana wamepatana na wanataka kuoana, watu wanaona raha na wanafikiri ya kwamba hao watu wanaendelea katika amani. Lakini the reality ni kwamba kuna hiyo wanapitia stressful event ya kutafutana na kuanza kuoana kupitia kwa njia ya ndoa takatifu. Especially hiyo ndoa peke yake is so stressful. Watu hawajui. Wakati mwingine inaweza kukosi watu wakose wa wagonjwa wa akili.
Kwa sababu ya kupanga harusi.
Kupanga na kupangua, kukosa na kukosana, maana kuja kufanya ndoa takatifu ionekane smart, kuna mtu amesuffer mahali. Hawa wenyewe wawili hawa wasipochungwa tena, hiyo ni cause ya depression.
Na pengine kuna swali tu la nje, si halipo ndani, lakini nataka tu niliulize la nje kidogo, alafu turudi ndani ya mada.
Hata
Hii mifano ambayo unaitoa, mara nyingi society huwa inasema kwamba ukitaka kitu kizuri lazima upitie mambo magumu. Na sasa nataka uilete ili tutenganishe haya mambo mawili, kwa sababu mimi pia najaribu kuelewa. Saa ingine unajua ukipitia hiyo hali ngumu ya kupanga harusi wanasema ndio harusi yako itakuwa nzuri, ama ukipitia hali ngumu kama kijana, mambo mazito mazito yamekukumba, ndio maisha yako yatanyoroka. Na msongo. Nataka tuweke hizi dhana mbili zitofautiane ili mtu ajue huu ni ugonjwa, lakini hii ni ile, unakumbuka wakitufundisha kule shuleni wanatuambia jitihada haiondoi kudura, si vitu kama hivyo, na sijui kama huu msemo bado uko hai, kwamba mwenye bidii ndio anapata. Sasa tutatenganisha vipi mtu aone kwamba huu ni msongo, lakini hii ni jitihada ya kutafuta?
Asante. Pengine kabla hatujaingia kwa ndoa takatifu, kutafuta kwenyewe kuko na matatizo mengi. Unapata huyu, mnaelewana, mnaendeshana vizuri, mnafika mahali mnakosana. Mkishakosana watu hawalali. Usipojua kucope, useme yenyewe huyu nilikuwa nampenda na ndiye nilikuwa nataka, ameniponyoka, ameolewa na mwingine ama ameenda na mwingine, you feel bad. Wengine wanapigana, wengine wanaua, wengine wanajinyonga.
Kweli kweli,
Kwa hivyo ndio nasema hiyo process ya kutafuta iko na mahali ambayo inaweza kukuaffect kiakili.
kiakili
Yenyewe mtu akitaka gold haipatikani hapa, mpaka mtu afanye nini?
haiko chini, lazima uchimbe, achimbe.
Achimbe. So hii hardship ya kutafuta kitu kwa njia iliyo nzuri ili mwisho ikuletee sifa, lazima mtu agharamike, lazima mtu ajimudu kupambana na ile hali mpaka atwae mke, aonyeshe watu ya kwamba nimefaulu. So wale ambao wanapata kwa njia rahisi wanafukuza kwa njia rahisi. Yule ambaye amepata kwa jitihada kali analinda, anatunza, kwa sababu anajua historia, anajua mahali amepitia. Mahali ambayo nimeanza kusema msongo mahali iko si ya kwamba amefanya bidii.
Hiyo
Msongo huwa wakati mambo hayasongi, anataka kufanya, akifika njiani pengine pesa zimeisha, harusi haijafanyika, ama wakati ambaye amepanga harusi bado mfurugano na yule mpenzi wake iko.
Aha, mambo hayaendi.
Kuna wengi ambao wamepanga harusi na msichana anasema mimi sioni kama tutaoana.
Kweli kweli, mi hata wanaambia vijana wenzangu kwamba ukipanga harusi na binti, Na afike mpaka kiwango cha ku walk down the aisle, mpaka akuje kanisani atembee, mpaka aje pale.
Alafu hata si atangaze.
Unafaa ushukuru mpaka kweli, mpaka atangaze aseme ndiye huyu, aseme nimekubali, I do.
Alafu
Bas kijana moyo unaweza rudi. Lakini wengi wetu huwa tunapanga, inafika siku ya harusi, msichana anakwambia mimi sijisikii, huyo hata sioni kama ni type yangu.
Hata wengine hawakwambii.
Anapiga silent,
Anatoroka usiku wa kuamkia harusi. Wazazi wanasema msichana alikuwa kwa ameenda wapi?
na watu walishapika mchele na maragwe, wanangoja sherehe.
Kabisa. Mwanaume amefunga necktie kutoka huko na wengine wanakuja mpaka kanisani, msichana haonekani. Ama wengine huoana na ili hali ndani ya roho ya msichana acha kukubali ya kwamba wewe ndiye anataka. Lakini kwa sababu ya forces, wazazi, community, kanisa wanasema wewe kama mlielewana endelea. Kama msichana hajaamua ya kwamba huyu ndiye, awe na kuna mwingine kule nje ambaye alikuwa anangojea sana na anapenda zaidi kukuliko. Na unajua hautajua hii vitu iko ndani ya akili ya msichana. Anaweza kufanya hata ndoa takatifu na ifunjike na siku 3. So marriage si lazima iwe ni furaha tupu. It can be the cause ya depression kwa wale ambao wameoana. Kwa hivyo watu wajitayarishe kwa sababu
Anything can happen.
anything can happen.
Unajua.
Sasa tukimaliza hiyo stage ya marriage, sasa tumeingia katika hali ya ndoa. Safari ya kuwa na ndoa ni shule ambayo watu hawajawahi kugraduate. Sasa masomo yenyewe ya kujua huyu mtu ambao umeoa ana behave kivipi, akoje, ako na matatizo gani, ndio mnaanza kujua sasa.
Ndio ameanza.
Hiyo friction nayo ya kuanza kufahamiana mwaka wa kwanza na wa pili na wa tatu inakuwa miaka ya taabu sana. Maana yale mambo ulikuwa umezoea kwenu, freedom ulikuwa nayo kwenu imeisha. Sasa hapo unakuja kusafu mtu ambaye ana command, anakuambia fanya.
Hauna uhuru wako.
Nayo hapo inaleta a new stress. Watoto wameingia. Mtoto anapozaliwa, community wanafurahi, wanashangilia, wanasema Mungu ni mwema, ametubariki na mtoto. Lakini mtoto anaweza kuwa stressor ya yule ambaye amemleta duniani. Yeah. Kuna mama wengi sana ambao wanazaa watoto na wanawakataa.
Sasa unakataa mtoto na ni wako kivipi?
Nature has it ya kwamba pengine unajua wengine wanakataa watoto pengine kwa sababu alikuwa anataka azae mvulana akazaa msichana, ama ikiwa bado katika akilini mwake amehate bwana yake. Unajua mambo ya marriage ni magumu sana. You cannot read what is happening in the mind ya mtu. Amechukia bwana yake ijapokuwa wanakaa na yeye, alafu anazaa mtoto ako na sura ya nani?
Ya huyo mzee. Sasa anaona wamekuwa wawili.
Unamwona mama amechukia mtoto kwa sababu ya sababu. Anyway, marriage wakati wa ndoa watu wanafikiria ni furaha, lakini inaweza kucause depression. Kuzaa inaweza kuleta depression. Hata kuna akina mama wengine ambao anazaa mtoto amebeba vizuri, ako na matatizo ya kuwa na mimba, akizaa mtoto hivi unapata kichwa imefanya nini? Kichwa imeruka. Mama anapoteza direction, anaanza kuongea vitu, hata saa ingine asipochungwa ananyonga yule mtoto amezaa. Kwa sababu kichwa imeruka. Na sisi tunapoona mtu amezaa tunaona ni baraka.
Ni furaha kwa sababu unajua ni kitu cha kushangaza kuona kwamba una uwezo wa kuumba kweli.
Yani Mungu amekupatia, yani everybody anafurahi, lakini sasa huyu si ya kwamba anapenda kufanya. Akili yake ndio imefanya nini? Imeruka. Na akili inaruka kwa sababu gani? Unajua watu wengi hawajawahi kuelewa, amezaa tu alafu kidogo wanaona ni kama ameanza kuwa na uwasimu. Depression imeingia. Inaitwa depression ya kuzaa. Now, hii depression huja kwa sababu ya changes ya hormones. Wakati mama alikuwa mjamzito, kuna hormones nyingi ambazo zilikuwa kwa mwili.
Mjamzito.
Akizaa zinatoka mara moja, alafu zinaleta hiyo effect ya kuwa depressed kwa sababu umezaa. Hii haifanyiki kwa watu wengi, Wakati mwingi science inasema ya kwamba inafanyika ikifuatana na familia ile wanaita
Jini.
gene ya family, genealogy. Katika hiyo family kuna watu ambao wakizaa inakuwa hivyo. So sometimes inaweza kuwa that is the cause, lakini hiyo hutibiwa na inapona. Hiyo sio depression ambayo inaishi na mtu milele, inaisha.
Na huyu mama ambaye pengine anapitia hii hali inamwathiri vipi mzee wake?
Sasa unajua kupitia kwa huyu mama na ugonjwa ambao mama amepata na ako na katoto kadogo, nataka uone mzee vile ataathirika naye kiakili, kwa sababu hii ni shida imeingia katika family. Naye asipochungwa, naye atakuwa mgonjwa wa nini? Wa depression, kwa sababu katoto kanamlilia, anachunga mtoto, mama asiumize mtoto kwa sababu mama hayuko normal. So hata kama uwe na kazi yako unafanya ofisini, you can't be settled. Hayo ndio matatizo ambayo yanaendelea katika
Umri unaposonga.
ya jinsi ambavyo tunavyoendelea kugrow. Sasa nataka kusonga kidogo nikwambie sasa si mtoto, ni watoto. Hiyo safari sasa Mungu amekubariki wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne ni watoto.
Hii baraka hii sasa.
Sasa anza kulea. Kulea nayo
Wanasema kuzaa si kazi.
kulea ndio maneno.
Kazi ni kulea.
Unajua hiyo safari ya kulea nayo, ikiwa hamtafanikiwa kupata kazi ya kufanya ili muwe na fedha ya kutosha, chakula ya kutosha, kuna challenges ambazo ziko hapo. We have so many people ambao wako katika safari ya kulea ambao akili zimeharibika.
Kweli.
Ukimwangalia anatembea hana nguo, watoto hawana nguo, watoto hawana chakula. Kama ni mama anajaribu kufanya vibarua ya kwenda kuajiriwa kwa nyumba za watu, ama azunguke kila mahali akitafuta nani ako na nguo za kusafisha, za kuoshwa. Yaani matatizo ya kulea inaweza kuleta nini? Msongo wa mawazo.
Msongo.
Now tuseme pengine si wote ambao wamepungukiwa.
Wengine wana uwezo.
Kuna wengine ambao wameachiliwa, wanataka kupanda ngazi, hawajapanda, wanafikiria kwenda kusoma. Hiyo ndio midlife crisis. Unapata sasa kwa sababu ya stress ya kutafuta ili mlee watoto, mnagongana na mama. Saa ingine mtu anaona hajafanya kitu tangu aachiliwe, wengine wanarudi shule kusoma. Mwingine anaanza kumagnify mke wake, anaona huyu mke ambao nilioa hawezi kunisukuma ndio tufanye development, nataka mwanamke mwingine ambaye amesoma na anaweza kunisukuma ili tufanye. Najua watu wengi huoa katika midlife crisis, na hapa ndio marriages nyingi zinafanya nini?
Crisis zinasambaratika.
Zinavunjika. Unaona separation inakuwa nyingi, divorce inakuwa nyingi na remarriage inakuwa nyingi. Ni nini hiyo? Stresses za maisha. Wengine ikiwazidi, unapata mtu ameharibika akili, anakuwa na hiyo depression mpaka apelekwe hospitali aanze kutibiwa, kwa sababu akianza kufikiria vile walianza maisha na bwana yake, alafu bwana amefika mahali anamwaibisha, analeta mke mwingine, so ile heshima ya society imeharibika.
Inarudi chini.
Unaona vile tunaendelea kugrow. As you get old, kuna challenges za maisha, na hizo challenges usipojua kucope zitakuelekeza kwa depression. Sasa tunapoendelea tukimaliza miaka ya midlife crisis, tunaingia miaka ya kujitayarisha kurudi nyumbani.
Kwa uzee.
Kama wewe ulikuwa mfanyikazi, miaka ya retirement inafika. Nashukuru serikali ya Kenya iliongezea watu matumaini kidogo kwa kuongeza miaka.
5.
Although wakati wetu hatukuipendelea sana. Unajua tulikuwa sisi ngoja miaka yetu tulikuwa tuna retire na 55.
Mlikuwa mnataka iishe mumalize.
Sasa saa hizi watu wana retire na 60. Wale ambao waliweka miaka ya retirement 55 wanajua jinsi mtu anaendelea ku age. At 55 unasikia mwili inakataa kazi. Hata kuamka asubuhi inakuwa ni tabu.
Inakuwa ni tabu.
So wanakupakishia miaka ingine na wewe ufanye mambo mengine, si lazima ufungwe kwa ofisi saa yote. So usipojipanga vizuri ili ukitoka kazini na yale mazoea ya kupokea pesa ya kazi, in fact depression itakuingia. Na ndio naona watu ambao wamefika miaka 55 wasipopelekwa ile training ya retirement, waambiwe ya kwamba retirement is not a smooth road.
Unaingia kwa milima na nini na mabonde, iko na challenges zake.
Na mabonde.
So as you age, kila stage ambayo unapita, usipoipita vizuri, usipoitembea vizuri, usipocope, matatizo yako ambayo yanakuja ku affect akili yako. Now tuzungumzie huyu mzee ambaye ameretire.
Huyu ambaye ameretire kweli, ha.
Ameretire sasa. Alikuwa amezoea
Mshahara wa mwisho wa mwezi.
mshahara wa mwezi ambao imelingana na vile alikuwa amepanda ngazi.
Kweli.
Ukiretire kuna zile pesa za kwanza ambao wanakupatia za kukufunga macho ya kwamba wewe ni mtu mkubwa sasa, enda ukule hizo.
Inaitwa golden handshake.
Golden handshake ni pesa ambao mtu anapewa yule amefutwa kazi kabla ya kufika wakati.
Oh.
Sasa ile miaka ya retirement inaitwa gratuity, ambao
Gratitude. Ile miaka ulifanya.
unapewa lump sum, kiwango ambao serikali imekupimia tena.
Imekupimia, ndio. Na bado inakatwa ushuru.
Wanasema inakatwa ushuru.
Kweli?
Sasa tangu uanze kazi haujawahi kupewa milioni, haujawahi kuhandle milioni.
Unapigwa nao mara moja.
Sasa unachapa mara moja milioni, unatoka kazini ukiwa na kichwa kimesimama juu, unatembea ukiwa mtu
Mzee amepigwa na butwaa.
unafikiria milioni ni pesa, inakufanya uje nyumbani ukiwa na furaha. Lakini imagine hatujawahi kuhandle a million. Sasa ukiwa nayo, usipoelezewa vizuri, stress itakuingia kwa sababu hii milioni utaitumia na hata hautajua ni nini umefanyia. Sasa hiyo unakuwa very generous. Kila kitu ukiona unapeana, kila kitu unapeana.
Unapenda.
Wacha hiyo milioni ishe, alafu urudi mshahara ulikuwa na earn tuseme 80,000 kwa mwezi, unarudi chini mpaka 15,000 ambao sasa ni ile ambao utapewa kila mwezi ya retirement.
Hiyo ni pension.
Ikiwa wewe uliweka familia yako kutumia 60,000 kwa mwezi, umeretire, sasa inakulazimu uteremshe expenses ya familia from 60 to 15.
Mara nne chini.
Do you think itakuwa rahisi?
Si rahisi.
Wale watu ambao wamejiingiza kwa vitu ambao ni anasa ya dunia hii kama kuvuta sigara, kunywa pombe,
Kuna uraibu.
hizo pesa hazitoshi. Familia sasa, wakati ambao mmeretire, unajua nguvu zinaenda zikiisha. Hata kwenda kufanya biashara ama muende kulima, mtalima na nguvu ya kuleta pesa. Labda mtalima kupata chakula ya mwili. Na hapa sasa maisha yanabadilika kiasi ya kwamba heshima ambayo ulikuwa nayo kwa society inafanya nini?
Inapungua.
Inakuondoka. Madharau yanafanya nini? Yanaingia. Jinsi ambayo ulikuwa unavaa vizuri, sasa uwezo wa kununua suti hakuna. So unajua naendelea kukupandisha mpaka uone miaka ya uzee. Sasa ukifika hiyo miaka ya retirement tuseme 60, kuna challenges za maisha ambao huanza kuja. Umeretire, income imerudi chini, mama ndio huyo amezeeka na wewe umezeeka, umefika miaka 65, miaka 70, magonjwa ya uzee yanaanza kuingia, arthritis ndio hiyo, high blood pressure ndio hiyo, depression ndio hiyo.
Kwani zinaitana?
Ni kama zinaitana kwa sababu zimepata field ya immunity imerudi chini. Now, tabu za uzee ni nyingi. Saa ingine unaweza kupata ugonjwa ambao haukutarajia umekukujia. Ukienda hospitali ukipimwa, naambiwa ugonjwa ulio nao sasa ni terminal disease. Neno terminal inamaanisha nini? Huu ugonjwa ambao umepata utakuondoa duniani.
Utakuondoa dunia.
Now, tuseme kama ni diabetes. Diabetes iko na challenges zake, although inakuwa controlled. Haitibiwi. High blood pressure ikiingia haitibiwi, bali inakuwa controlled.
Control.
Ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa kansa unaua. Sasa haya magonjwa yameingilia watu ambao hawana pesa. Pengine katika hiyo stage ambao nimefika, ulizaa watoto wamekuwa watu wakubwa, kila mtu ameenda kivyake. Watoto si wote ambao wako na damu ya kurudi kulea wazazi.
Kweli.
Mnabaki wangapi nyumbani?
Wawili.
Wawili. Wakongwe wawili. Na hao wakongwe, mwingine ako na arthritis hata hawezi kutembea. Mwingine ako na diabetes. Ni nani anasaidia mwingine?
Shikilia pale. Ni nani anasaidia mwingine? Na umetupeleka safari, na nikiona vile umetueleza kila hatua kuna msongo.
Kila hatua kuna msongo, kwa hiyo
Kila hatua kuna msongo, yani
lazima utafute njia ya kucope.
na lazima utafute njia yako na hiyo hali.
Yeah.
Ukubali mimi ni mzee, ukubali mimi ni kijana barobaro, ukubali nina mke, nina watoto, utajikwamua. Mtazamaji, haya maneno ni mazito. Wazungu wanasema I'm soaking it in. Naendelea
Kuyapokea.
kuyapokea na kuyajaza kwa sababu ni mazito, na ubaya ni kwamba ama uzuri ni mambo ya ukweli, si historia, si story tunapiga hapa na mzee. Ni mambo ambayo hata wewe najua unanitazama sasa unapitia, na ndio tunayajadili hapa na kueleza kwamba hii ni hali ambayo unaweza kujikwamua kwayo. Mzee Omandi bado yuko hapa, Hope Channel Kenya bado ingali hewani. Tunachukua tu pumziko fupi, kisha turudi katika sehemu ya pili ambapo tutaendelea kuelezana maneno haya kuhakikisha kwamba tunahamasishana ili nyumba zetu ziweze kusimama imara. Licha ya kuwa kuna depression, tuna tiba ya kutosha ya kuweza kusuluhisha mambo haya. Usiende mbali, tunarejea. Hii ni Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Hujambo tena mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, asante kwa kuzidi kutegea na pasi kwenda katika runinga nyingine. Mimi nilikwambia kwamba I'm soaking it in kwa sababu haya maneno mzee anasema ni mazito na ni makubwa ambayo yanatuathiri sisi wote. Leo tunaangalia sababu ambazo zinaleta msongo, the main causes of depression. Na wiki hii tunaangalia umri, na mzee alikuwa ametuambia maneno mazito sana kwamba tangu akiwa mdogo mpaka umekuwa mzee utakumbana na misongo mbalimbali. Ulituachia pale kwa wawili wako, mmoja ana arthritis, mmoja ana diabetes, na watoto wameenda.
Yes.
Na hata hakuna mtoto amefikiria mahali akasema wacha niwatafutie home based care. Hakuna. Kila mtu anaishi mjini na wajukuu wake na watoto wake, hata apeleki wajukuu kuona sokoro, apeleki wajukuu kuona shosho, wamekaa tu kule.
Yes.
Pengine tueleze pale.
Yeah. Asante, nataka kusema ya kwamba miaka hiyo ikifika katika lugha ya kisaikolojia tunasema ya kwamba mtu amefika miaka ya empty nest. Unaona ile nyumba ya ndege, ile nyumba ya nyuni inaweka mayai, alafu mayai inakuwa vifaranga, vinakuwa nyoni zinaruka, zinawacha hiyo nest ikiwa empty. So katika maisha ya uzee kuna wakati ambao boma ambayo ilikuwa imejaa watoto wanaenda wote, wanawacha baba na mama peke yao. Hiyo ndio inaitwa empty nest. Now, kwa sababu ya magonjwa ambayo yanakuja kwa wazee, kuna uwezekano one of them afe. Aya, tuseme hata kama pengine hajakufa, hawa wazee wasipokuwa na watoto ambao wanawajali, hawa wazee wanateseka katika maisha ya upweke wakiwa nyumbani, aidha wawe wawili ama awe peke yake. In most cases unapata vijana ambao hawajali wazazi, mmoja ako Mombasa, mwingine ako Nigeria, mwingine ako where, lakini hawana haja ya kuangalia baba ameamkaje, anakula nini, anavaaje, yaani afya yake ikoje. Utapata kwamba huyu mzee amejikunja nyumbani, anakaa peke yake lonely. Aidha mke wake amekufa ama mume wake amekufa, anabaki akiwa peke yake. Unaona kuna nyanya wazee ambao waliwachwa na waume zao, tena unakuta ya kwamba kuna mtu anawanyemelea aidha kuwarape ama kuwaua. That loneliness inaweza kupatia mtu stress kali. Wengine ni wagonjwa ambao hawawezi kutoka kwa nyumba, hana hata uwezo wa kwenda kitchen kupika chakula. Miaka ya nyuma labda ni vile watu walikuwa wanazaa watoto wengi na hawakuwa wanaenda mbali sana, watu walikuwa wanaishi karibu hapo.
Hii socialness ya Waafrika na custom zetu na culture ilikuwa inasaidia wasee waseeke vizuri. Unapata mtu anasurrender mtoto moja ambaye anaenda kuishi na babu na nyanya.
Na babu.
Huyu mtoto ni kama amepeanwa. Sasa anakuwa yeye ndio miguu ya wazazi, ndio macho ya wazazi, ndio yeye ndio kila kitu. Huyu mtoto ataishi na wao mpaka nini awe mkubwa aolewe, pengine watafute mtoto mwingine. Sasa hiyo mambo imeisha kwa sababu watoto wa siku hizi, vijana na wavulana ambao wameoana hawataki kuzaa watoto wengi. Unapata unazaa mtoto moja ama wangapi?
Si wanasema uchumi ni mgumu, hali ya maisha imekuwa ngumu.
Wawili. Ni hali ya maisha mahali ambayo tunaelekea
Sasa nikizaa watano wote nitaweka wapi?
sasa
Na nyumba Nairobi naishi single.
yenyewe hiyo ni kweli, utawaweka wapi? Lakini kumbuka hivi, na wazazi hao wanataka pia uzae wengi ili wengine upeane waende kuwalea. So katika hali ya ni mvutano mahali ambayo tunaelekea, actually depression itakuwa nyingi kwa sababu ya environment.
Ni mvutano huo, ni mvutano mkubwa ndio.
Hakuna watoto ambao wanaweza kuwa surrendered waende kulewa nini wazazi. Kwa wale ambao wanajiweza, watoto ambao wanajiweza na wanajali wazazi, huwa wanaajiri mtu wa kuwafanyia wazazi nini kazi, mtu wa kulima shamba ama mtu wa kukama ng'ombe, mtu anawaosha, mtu anawaoshea vyombo, yule ambao wanatuma, lakini analipwa mshahara. Ulitaja kuhusu makao ya wazee. Nataka nayo ni yaongee kidogo kwa sababu nayo yanaweza kuleta depression kwa wengine.
Jamani, nasi hapo sasa ndio ni kama watu wamekimbilia, kwa sababu unajua saa ingine wanasema huyu mtu ambaye nimemweka pale kwa home based care pengine ampatii mzee ama apatii wazazi wangu hiyo. Sasa we pia kule ambayo tunasema ni afadhali pia umeenda kuchoma.
Sichomi, ni mawazo mazuri ya kwamba tukitengeneza makao ya wazee, wale ambao wanapelekwa huko kwa hiari wanafurahia, watazeeka wakiwa na wazee wenzao. Lakini wakati mwingine huwa tunalazimisha wazazi wetu watoke mahali ambao wako na relationship wapelekwe kwa mahali ambao hawana relationship. Wengi wanalia mpaka wanakufa wakilia kwa makao ya wazee.
Unasema ametengwa.
Hili jambo hapa kwetu Kenya halijaenea sana, ijapokuwa kuna makanisa ambayo yamejenga makao ya wazee, which is a good thing, na wanawashughulikia kutokana na mfuko yao. Maana hapa kwetu Kenya, economy yetu haijakubali ya kwamba watoto wanaweza kugharamia mzee maisha ya kuishi kwa makao ya wazee. Nimeenda Amerika, nimeona vile Amerika wanafanya. Mzazi anapoweka mali yake na watoto wajimudu kupata kazi zao, wanaenda, huwa wanakuja kama wageni, na in most cases hawajali, hata akiitana simu peke yake imetosha. Sasa huyu mzee na mali yake anazeeka anazeeka mpaka hata anashindwa kuendesha gari, anakufa, anakuwa peke yake mpaka serikali inaona huyu mzee sasa akiwa hivi atakuja kufa kwa nyumba na hakuna mtu atajua. Kile serikali inafanya, inamtoa nyumbani, inampeleka kwa makao ya wazee. Ile mali yake yote including nyumba zinauzwa, inakuwa ni mali ya serikali, ili serikali itumie mali hayo kulea yule mzee katika makao ya wazee. Hapa kwetu tukijenga makao ya wazee, finances za kurun hizo homes zitatoka wapi?
Asante, kabla nikuache hapo ili tuanze kuangalia ni jinsi gani sasa hawa watu wataweza kucope na hizi hali, kwa sababu tumegundua kwamba ipo. Nataka kugusa jambo moja ambalo it's a bit emotive, na limefanyika nadhani wiki kadhaa zilizopita, na tumewahi kuongea na wewe pia hapa katika watu wanapofikia uzee, kwamba watu wanafikia uzee na saa ingine unasikia wengine wameambiwa kwamba hao ni wachawi, wanachomwa ama wanauliwa. Nadhani ilikuwa kwa majarida wiki zilizopita hapa, wazee wanne na pia wakapitia hilo. Ni nini inapeleka mtu kufikia hicho kiwango kwamba kusema kwamba hawa wazee hawa ni wachawi, hawa wachomwe?
Kuna watu ambao wanaishi katika cultures za zamani. Sisemi ya kwamba uchawi upo ama uchawi haupo. Kuna cultures ambazo zina embrace mambo ya uchawi Na yenyewe inaweza kuwa kweli ama iwe uongo. Sana sana inategemea ni sehemu gani tunaongelea. Kama nchi ya Kenya, ukienda katika tuseme kama Coast Province, mtu anapozeeka na historia ya hapo inajulikana ya kwamba huyu ako na uwezo wa kufanya kitu fulani, huyu ako na uwezo wa kufanya kitu fulani. Na pia kuna watu ambao wanapenda kuenda kutafuta ushauri kwa waganga. Kuna waganga hawa wa sijui tunawahitaji, unajua ni waganga wa mitishamba, waganga wale ambao wa nyumbani wanarusha vitu chini, wanakwambia oh, jirani ndiye anakumaliza. Yaani unapewa information ya kwamba ni fulani ndio kisingiti, na wewe unaamini ya kwamba vile unaambiwa ni kweli.
Ndio adui yako.
So unaona ya kwamba wasee wanalengwa ya kwamba wao ndio wachawi, na pengine sura ya mzee inaweza kumfanya aonekane mchawi. Maana hii sura ambayo tuko nayo itaisha, alafu mikunjano itakuja. Ukiangalia mtu hivi anaona huyu mtu anaweza kuniroga huyu. Sana sana hata watoto wetu wadogo wanaogopa nyanya na babu.
Na babu.
Na hii tana imefanya watu wengine wanaua wasee na wanaleta stress kwa wasee wale ambao wamebaki, kwa sababu hawajulikana kama kesho nao ndio watafanya nini, watachomwa.
Watachoma.
So tatizo hili liko ni culture, na pia kuna wakati mwingine inaweza kuwa ukweli, lakini hakuna mtu amepewa ruhusa ya kuondoa maisha ya mwingine duniani ati kwa sababu ameroga. Nimeona hata Kisii imefanyika ya kama kuna kesi kama hiyo ambao watu fulani, unajua ile hali ya fitina ya nyumbani inaweza kufanya mtu akuite mrogi, na ikifika mahali ambao wanataka kukueliminate, watakueliminate wakisingizia neno nini?
Juzi kulikuwa na hii kisa Morogoro.
Urogi. Iwe ukweli ama iwe si ukweli, mambo haya yanafanyika si mazuri, yanafanyika chini ya ulinzi wa depression ambayo tunaongea.
Kwa hivyo inaweza kuwa kwamba pengine wengine wanataka pia kumiliki mali ya mzee.
Unaona? Sana sana mahali ambao issue ya mashamba iko, utakuta ya kwamba mtoto anaona ya kwamba huyu mzee amekaa sana, aondoke ili nipate kipande ya shamba mahali fulani ili niuze nifanyie mambo yangu. Anapoona mzee aondoke na bado anaendelea na amefika miaka 90 ama 97, 98 na hakufi, wengine wanapanga kuwaua. Kuna wakati mwingine tulisikia Kenya ya kwamba kuna kijana alishika mama yake akiwa hai.
Kweli.
Haya, kuna ingine ambayo nayo imefanyika ambayo inaonyesha matatizo ambayo tuko nayo katika society. Juzi imetangazwa kwa radio ya kwamba kijana ambaye aliye miaka 45 alimpaka mamake ambaye akiwa miaka 90. Now, can you see society? Unaweza kuona mawazo ya huyo mama mahali yako saa hii, hata huenda anatamani akufe, asiendelee kuona matatizo ambayo yako hapa. Yule mama asiposaidiwa kimawazo, anaweza kutafuta njia ya kufa. Now, ni nini hii ambayo inafanya kijana wa 45 years ageukie mamake? Kuna issues ambazo ziko katika maisha ambayo tusiposiangalia zinaleta shida. Vijana wetu ambao hawakomai waenende na stages za growth yao. Unakuta mtu amefika miaka 40 hajaoa. Anaishi wapi?
Kwao
Nani anampikia?
bado anapikiwa na mamake.
Mama atampikia mpaka lini? Akija saa 9 anaomba nani chakula? Hii ni misingi ambayo si mizuri katika society. Ukianza kufanya vijana wa kiume wawe dependent kwa wazazi mpaka miaka ambayo inatakiwa watoke nyumbani waende watafute, actually you are encouraging them to depend on you. Sasa watakuja kuwa bother, watakuja kuwa mzigo kwako. Na ninapoongezea tena, hawa watu ambao unaona wamefika miaka 40, issues ambao zinawafanya hawachaoa usitafute.
Baadaye.
Utasikuta ya kwamba pengine wamejiingiza kwa mambo ya drugs. Hawezi kuwa normal mpaka afike miaka 40 bila kuoa. Kuna kitu ambayo anafanya ambayo ni kweli nini?
Inaweza kuwa nini, mistari zina bounce kila wakati, akijaribu huku inagonga ukuta, akijaribu huku inagonga ukuta.
Kasoro iko wapi? Can I tell you, a normal person hawezi kukosa kuoa.
Kama huyo mtu ako abnormal, basi naye anatafuta another abnormal person, bado watakuwa wataoana. Hakuna mwanamke mbaya ambaye ana sura ya kuolewa na mwingine ambaye atamadmire. Hakuna mwanaume mbaya ambaye hatapata mwanamke mwingine mzuri ambaye anamadmire. Nimeona watu wakioa watu blind. Nimeona watu wakioa mtu ambaye ako physically challenged.
Kweli.
Yeye ako normal lakini anaoa yule ambaye ako physically challenged. Meaning Mungu amepanga mipango mizuri kwa kila mtu.
Kwa kila mmoja.
So reason ya kwa nini huyu kijana hataki kusimamisha nyumba yake, muitafute vizuri, mtakuja kupata ni uraibu wa madawa ya kulevya. Sasa umefuga huyu kijana ambaye amekuwa mraibu wa madawa ya kulevya. Wewe ndio utampa chakula, anaenda anakunywa, anakuja saa 9. Pengine mama huyu bwana yake alikufa, ama mama huyu ni single. Nani huyu anamwamsha ampe chakula? Kijana yake at 45, 48, 50, bado wewe ni mtoto wa mama. Now, hebu angalia huyu mama mawazo yake. Yako normal ama yameathirika kwa sababu yako? Those are some of the challenges ambao ziko katika maisha ya aging.
Asante. Na pengine tunajikwamua vipi sasa? Tuanze huku kwa mtoto hapa, tumemzingatia sana huyu kijana wa miaka 40 kwa sababu umeuliza swali la kingwana sana kwamba ni nani tumuulize? Tuulize mama, tuulize kijana kwa sababu nani mwenye makosa ama nani anawezesha mwingine, wazungu wanasema anamwenable katika kufanya yale mambo ambayo anayafanya pale.
Kijana, nani mwenye makosa? Anaitwa enabler.
Enabler. Nani ndio enabler hapa? Kwa sababu nimesikia visa hata wakati unasikia kijana anamwambia mamake kwamba mimi matumizi yangu mwisho wa mwezi lazima unipe 150,000, na amemtoa mpaka mamake kwa main bedroom, mamake analala kwa guest house, yeye analala kwa sababu anajihisi kwamba yeye ni kijana lazima aishi maisha mazuri. Na unapata kwamba mamake anakaa fanya kazi masaa mengi ili aweze kukimu mahitaji ya huyu bwana mkubwa ambaye bado ana uwezo wa kutoka nje na kujitafutia. Nadhani hapo
Actually hilo tatizo liko. Hawa watoto ambao wameshindwa kutoka kwa nyumba ya wazazi waende kuwa independent, wao wanakuwa bota sana mpaka hata pengine wao ndio wanakosi wazazi wao wanakufa mapema. Maana vile umeitaja hivi, nimekumbuka kisa ambao kijana fulani ambaye alikuwa ameingia kwa madawa ya kulevya, alikuwa na demand pesa ambayo anapewa kila mwisho wa mwezi. Mahali watatoa ni juu yao wajue, hataki kujua.
Hataki kujua.
Wakikataa kuleta anabeba TV anauza. Wakikataa kumpa anabeba vitu fulani anauza, mpaka nyumba imebaki haina kitu. Ili lazimu madada zake watoroke Kenya, wengine waende South Africa kutafuta kazi huko ili wamuavoid. Mama ataenda wapi? Hawa watoto tumewazaa ni raha na ni zawadi ya Mungu, lakini saa ingine wasipo grow waelekezwe kwa njia ambayo ni nzuri, ili miaka ikifika watoke.
Unaelekezaje huyu mtoto tangu akiwa mdogo ajue kwamba kuna wakati utafika kwamba ajitafutie, kuna wakati itafika kwamba naye pia ndio uepuke hii misongo ya baadaye?
Asante.
Unamwelekezaje tangu akiwa mdogo
Asante. That is a very good question. Biblia inasema tumlee mtoto kwa njia impasavyo, ili atakavyokuwa mkubwa hatasahau.
kwa njia ipasavyo? Hata iwacha hadi uzee.
Au huyo mzazi ambaye anatakiwa kufundisha mtoto hajui amfundishe nini. So kuanzia hapo, in fact tunaruhusu watoto wetu. Ulipozaa watoto ulijua ni nini unawafundisha?
Alikuja na manyo?
Sasa unaona sasa huwa tunazaa vile ng'ombe inazaa.
Hakuja na manyo.
Alafu tunalisha vile ng'ombe inalisha. Tukifikiria kama mwanadamu anagrow bila kuelekezwa.
Kuelekeza.
Wakati mwingine sijui Kiswahili ambayo tutatumia kwamba tunapenda watoto kiasi ya kwamba tunawaharibu, tunawatendekeza, wadekeza.
Tunawadekeza, tunawadekeza, tunawadekeza ama kuwatendekeza, yote sawa.
Yaani unapata mzazi ana spoil mtoto wake kwa sababu ya upendo, hataki mtoto aanze kulani kufanya mambo kivyake.
Magumu kweli.
Yaani mama anasema usiguse kitu, mama ndiye anagusa. Usiguse kitu, mama ndiye anagusa. Huyu mtoto ana grow akijua nani atagusa ni mama. Watoto waanze kuelekezwa katika hali ya kujua kutafuta wakiwa wadogo. Ajue kupika, Ajue kufanya kazi, akifika mahali ajue kwenda na watoto wengine kutafuta kazi wafanye, ajue pesa zinapatikana hapa, nikilima hivi nitapewa hii, nikifanya hivi nafanya hivi, ili mama, in case mama na baba waondoke, huyu mtu awe mtu. Lakini sasa kwa sababu ya utajiri, nalenga matajiri zaidi kwa sababu watoto hawa ambao naongea wako hapo.
Anaweza kujisimamia. Kwa hivyo unasema mtoto wa Eastlands haya mambo hayamsumbui sana.
Yule mtoto ametoka mahali ambao kuna shida, anaerefuka haraka. Kwa mfano nataka kupeana, si kwa ubaya, nataka kupeana mfano wa watoto ambao wametoka Central Province. Akimaliza form 4 hivi, awe msichana awe mvulana, hautamuona akitaka kukaa nyumbani. Wanahamia Nairobi.
Ni komando.
Kidogo tu unaona mtoto amejimudu, anaanza kuuza njugu, mara ako na kioski ya M-Pesa, ametoka kwa kioski amefungua kaduka, mwingine amefungua saluni, mwingine anauza nguo. Actually Central Province young people wako very active. Kwa nini? Wanajua nyumbani shamba hakuna. Ni kweli?
Hawana President Kingston.
Lakini naenda utembee mahali ambao watoto mashamba bado ni makubwa, ng'ombe za gredi zimefugwa, wanakunywa maziwa, wanakuwa wazee bila kujua pesa zinatafutwa kutoka wapi. Now, hii kupendekeza mtoto ama kumpembeleza mpaka umharibu asijue what to do, ataishi akili yake ikomae ikijua mama anazo, baba anazo, nitakuwa napata hapa. Hata apitwe na wakati wa kusoma, apitwe na wakati wa kuachiliwa, sasa atakuwa anaishi kwenu. Unajua akiishi kwenu sasa ni sawa na unajua akiwa dependent is a very bad situation. Tunauliza akina mama ambao wako kwa hayo matatizo. Sasa mama anakuuliza nifanyeje? Huyu ni mtoto wa damu yangu, nimfukuze namna sasa nikimfukuza anaenda wapi?
Anaenda wapi?
So it's an issue ambayo imeleta depression kwa sababu ya uzee.
Kwa hivyo aanze mapema.
Anza mapema.
Aanze kupewa majukumu.
Unajua wakati mwingine tunaposema mambo haya watu wanaona ni mchezo. Mtoto akiwa amefika age ya kuoa, mwambie afanye nini?
Au
Ajitafutie atoke kwako aoe, naye aanze maisha kama wengine.
hapana bembeleza mtu.
Lakini tatizo ambalo limetukwaza saa hii, ukimwi nini, corona ilipoingia imesambaratisha mipango ya vijana wengi.
Kweli. Kweli wengi, kila mtu alisema 2020 is my year. Lakini corona ndio ile ilikuwa inatuangalia kwa kona.
Corona ilipoingia hivi ikaharibu mipango yote, kazi zikapotea, wale ambao walikuwa nazo wakafutwa.
Mtu akisema 2020 is my year. Kweli.
Nao vijana wako ambao wamekomaa wanategemea nini sasa? Wazazi. Wasichana wako ambao wamekomaa ambao wanangojea kuolewa na hakuna mtu wa kuwauliza nataka ndoa. Nani huyu anaweza kufunga ndoa wakati huu? Ajimudu sana. Pengine wengi wale ambao wako na kazi ambao hazijaisha. So matatizo haya yanaweza kuleta msongo wa mawazo. Usingojee ya kufuruge kiasi ya kwamba unaweza kuumiza watu. Tafadhali tafuta msaada mapema. Ikiwa ni wazee, I want to thank God ya kwamba kuna wazee
Wape ushauri kwa sababu kuna wale wazee ukimaliza wale ambao wameretire na vile ulisema mshahara 80,000 sasa umepunguzwa hadi 15. Hajui aende wapi. Na watoto ndio wao wameingia mitini
Sasa tatizo ambalo liko na si tatizo kubwa ni kwamba wazazi hawa walipokuwa wakiretire walipanga kuretire waende kuenjoy maisha wakiwa wangapi?
wawili
Wawili, yeye na nani? Na mke wake.
na mke wake.
Akipima hiyo 15,000 inawatosha, wananunua sukari, wananunua nini, ile vitu ambao wanakula kwa mwezi
Itawatosha tu vizuri. Na hata askari wakule sasa kwa sababu kuna diabetes.
miaka ya uzee.
Wanawacha.
So unapata ya kwamba anaona hii nitafaulu, lakini kuna vitu vingine ambao vinatokea kwa maisha ambao hatupimi. Watoto wetu wasichana ambao hawajaolewa wako nyumbani, wanaanza kupata watoto wapi?
Nyumbani
Nyumbani. Uliwahesabu hawa watoto kwa ile 15,000? Yule aliyeolewa maisha imekuwa ngumu kule, anafukuzwa ama anatoroka, anakuja na nini? Na watoto. Kama alijaliwa kupata watoto 5 na yeye mwenyewe ni 6, na wewe ukiongeza wewe na mke wako na pesa ni ngapi income?
15.
15. Stress iko, stress iko.
Ngumu.
Anaipanga aje hii 15 watoshe wote haraka?
Sasa mnaishi na njaa.
Kwa haraka tu.
Tunajua wakati mwingi sisi tukiwa wazee hatukuamini pesa.
Aha.
Unaleta sinakurwa sikiisha, mwambia tafuteni njia vile tutasurvive sasa tutafanya namna gani? So actually maisha ya retirement, maisha ya uzee yako na challenges.
Yeah. Ndio huyu mzee unajua nimesikia hata wengine mtu mpaka mtu ametoka retire amerudi. Unasikia mzee ametoka nyumbani amerudi town kushika rungu.
Sasa ndio hiyo.
Anashika rungu katika building kwa sababu mambo yamekuwa magumu.
Lakini wengi wengi ambao tunataja hapa hawaishi, hawakai muda mrefu, wanakufa haraka sana kwa sababu ya msongo ya mawazo. Mzee akiwa hapo, mke wake amekufa, amebaki single and lonely. Swali lingine ambalo linaingia, mtasaidia huyo mtoto mzee aje aoe asioe, angojee aishi peke yake akufe? Stressful situation.
Mtazamaji na mzee Omandi, asante sana. Na mtazamaji, kama umekuwa very keen, hili somo hata hatujalimaliza kwa sababu ni zito na ndio hali halisi yetu. Lakini tunakwambia kwamba conversation hii inaendelea katika mitandao ya kijamii na katika SMS zetu. Nenda katika runinga yako, angalia pale kuna simu namba, tutumie ujumbe. Iwapo unapitia hii hali kama hii, je, umefanya nini kujikwamua? Umekuwa mzee, umeretire, pesa ndio hiyo mzee amesema, wengine hata ni 7,000. Wengine wanasubiri sijui zingine zitatoka wapi. Na wajukuu wamekuja na vitukuu. Mambo yamekuwa magumu. Unajikwamua vipi? Tupe siri. Na ningefurahi sana kama ungetutumia ujumbe utuambie unapitia hii hali na umeweza kujikwamua vipi, ama ni nini unafanya angalau uone jua la kesho, ili tutumie ujumbe huu tuweze kueleza wengine, kwa sababu nasi pia tuko hapa, tungependa sana kusikiza kutoka kwako. Kwa hivyo nasema kwamba mjadala huu haujaisha, unaendelea katika mitandao ya kijamii. Chukua simu yako tuandikie ujumbe iwapo una mtoto anakusumbua wakati huu, iwapo ndoa inakuchanganya wakati huu, iwapo wewe ni kijana unapitia ndio umeanza kubalee, unapambana aje na hizi hali, tuandikie na tutafurahi sana kusoma ujumbe wako ili tuweze kushare na wengine. Na mzee Omandi, kutokana na ujumbe ambao mtaandika, ataongeza input kubwa ambayo natumai itaweza kutusaidia kuweza kujikwamua kutokana na misongo hii ambayo inakuja kutokana na umri. Nadhani umeiona ni mingi na iko kila hatua. Kwa hivyo nasi pia lazima tujitayarishe kwa kila hatua. Hatuna la ziada ila kukuacha kwa pale, kwa sababu muda umetupa kisogo. Hadi wakati ujao, hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Mungu akubariki wewe na hali zako.